Kutafuta namna ya kujikimu kimaisha huku gharama ikizidi kupanda. Daniel Kariuki, KTN.
Mtazamaji, usiku wa leo KTN inaandika barua ya wazi kwa Rais William Ruto ikimkumbusha ahadi alizowapa Wakenya wakati wa kampeni za mwaka 2022 na kuiweka serikali yake kwenye mizani ya uwajibikaji kwa hali halisi ambayo raia wanakabiliana nayo kwa sasa. Ni mwito wa kurejelea maneno yake, kuyalinganisha na vile vile matendo ya leo na kudai uwazi kutoka kwa serikali ambayo imetoa ahadi ya nafuu lakini ikaleta mzigo mzito zaidi kwenye mabega ya wananchi wake.
Kwa Mheshimiwa Rais William Ruto, katika kipindi cha kampeni za mwaka 2022 wakati Wakenya walikuita hasla na ulikuwa naibu rais, ulisimama mbele ya umati ulioshangilia na kupaza sauti dhidi ya kupanda kwa bei ya mafuta chini ya utawala uliokuwepo.
Fuel prices are unprecedented and are not due to ordinary market responses to global crude oil price dynamics. Our problem is cruder and more local. This is the result of collusion between monopolistic cartels and economic saboteurs on one hand, and oblivious, reckless, insensitive, and incompetent public officials on the other. Insatiable greed and corruption is driving us over the cliff.
Sasa Mheshimiwa Rais, ikiwa kupanda kwa mafuta enzi hizo kulikuwa ni wizi, tunapaswa kuitaje sasa, wakati ambapo maafisa wako watatu wa ngazi za juu wamelazimika kuondoka ofisini na mzigo ukabaki kuwakandamiza wananchi? Mheshimiwa Rais, wakati huo uliwaahidi Wakenya kwamba chini ya uongozi wako ongezeko la ghafla la mafuta halingekuwepo tena. Nikukumbushe kwamba tarehe 15 na tarehe 16 mwezi Juni mwaka 2022 ukiwa eneo la Manga, kaunti ya Nyamira, ulijitokeza kimasomaso ukiahidi kwamba raia wa kawaida hawatateseka tena kwa kupanda kwa bei za mafuta.
Mimi nataka niwaambie hii mafuta inaongezwa usiku na mchana. Mimi nataka niwaeleze ya kwamba these people don't understand the damage they are doing to the people and the economy of Kenya.
Wakati huo ulikemea kuuzwa kwa mafuta kwa shilingi 135.
Bei ya mafuta sasa imefika 135.
Badala ya kuja kunisaidia kuniambia niko na mawaidha hii na njia hii na njia hii, njia ambaye tunaweza tuokoe watu yetu wakati tunagojea mambo haya yaishe, wewe uko kwa soko na matusi, na wewe unajiita kiongozi na unajiita ati wewe ndio sijui namba ngapi katika nchi ya Kenya.
Leo hii chini ya utawala wako, utawala wa Hasla, vituo vya mafuta vinasoma shilingi 206 kwa lita ya petroli. Mheshimiwa Rais, mama mboga wako, mwananchi wa kawaida, hasla wako na waendesha boda sasa wanakabiliana na ongezeko la bei ya bidhaa muhimu. Na kabla nisahau, Mheshimiwa Rais, si wewe pekee. Mawaziri wako katika baraza la mawaziri waliokabidhiwa jukumu la kuongeza sera wamewapotosha Wakenya kwa ahadi.
They may be affected a little bit, only that we are going to intervene sufficiently to make sure that prices don't rise.
Kwa mara nyingine tena sasa unaonekana kama kiongozi nduma kuwili, unang'ata ukipuliza, kwa sababu suala la bei ya mafuta lilikuwa sehemu ya hotuba yako ya kwanza kama rais.
If the subsidy continues to the end of the financial year, it will cost taxpayers 280 billion, equivalent to the entire national government development budget.
Mheshimiwa Rais, je, umeshindwa kutimiza ahadi zako?
Kwingineko, muungano wa upinzani umetoa